Zuchu, kufuatia wimbo wako wa HONEY uliochezwa katika moja ya shule huko mjini Tunduma na kupelekea waziri wa elimu kuagiza walimu wakuu hao washushe vyeo. Tupige stori na wewe. Kwanza tunataka kujua wewe binafsi umelipokeaje?
Kwanza imeniumiza mno kwa sababu kitu kilichotokea pale hakikuwa kibaya wala cha kudhuru mtoto kwa namna nyingine yoyote, na ni vitu ambavyo sisi kama wasanii tunavifanya kila siku. Tukienda hata kwenye ma-CSR ya mashuleni, tunavyotambulishwa huwa tunatambulishwa kwa kazi zetu za kisanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniuma sana, ukitegemea walimu na mazingira yao ya kazi, hata wanayofanya kazi, mishahara yao. Yaani imeniuma tu kuona mtu ambaye tayari alikuwa tayari ana kipato fulani, na maana ukishushwa cheo hata kipato hiko ulichokuwa unakipata mwanzo kinapungua. Hiyo ndo reaction yangu ya kwanza ilikuwa, yani niliumizwa na hicho kitendo. Mtoto anavyocheza nyimbo, kwanza tukubali tukatae, mtoto ana claim nyimbo nyumbani. Hakuna shule ambayo inafundisha nyimbo za msanii, labda kama kuna kitengo cha sanaa na ubunifu watafundishwa shule kama ngoma na nini na nini, lakini hizi nyimbo ambazo tunaimba msanii huwa mtoto anaiclaim kutokea wapi? Nyumbani kwao, kwa mzazi wake. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Cha pili, maudhui ya nyimbo zinazochezwa mbele ya watoto sisi wote tunazijua, tuna haja hata kufafanua sana. Wimbo kama wa HONEY, mashairi yake ni ya kawaida, hayana maudhui ya matusi. Hivyo basi sikuona hata sehemu moja kama msanii, sehemu ambayo labda akichezwa na mtoto ama ikiimbwa na mtoto inaweza ikaashiria lugha yoyote ambayo iko inappropriate ama ina matusi ndani yake. Kwa sababu unajua maana ya wimbo inatengenezwa na kila mtu na kichwani kwake, na hauwezi kumfundisha. Yani kazi ya kisanaa inaruhusiwa kutafsirika vyovyote inavyotakikana, lakini kwa mtoto tusimwekee maana ambayo mtu mzima ako nayo. Kwa hiyo mimi nawapa pole, niko pamoja nao, lakini pia naomba tu kama serikali wawafikirie hawa watu hawakufanya vile kwa mantiki ya kutaka kuwaharibu watoto. Ukiangalia ile clip nzima, mimi nilivyotumiwa, niliona ni kama mtoto anasherehekea kitu na yuko na mwalimu wake hapo hapo. It just shows that yule mwalimu amemtengenezea mtoto mazingira rafiki na mazuri to a point yuko comfortable hata kucheza naye. I don't know how they judged it, lakini ile clip hakukuwa na mtoto yote aliocheza inappropriate. Kulikuwa kuna very safe environment ya watoto. It was just a